Kristo yu hai mzima katika Ekaristi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mwili wako uwe asili ya heri,
Utakase nyoyo zetu kwa damuyo, zifike mbinguni daima milele. Haleluya, tumwabudu Yesu Kristo, yu hai mzima katika Ekaristi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ee Mungu, uje kutusaidia. Ee Bwana, utusaidie. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tufuate njia ya msalaba, tuifuate mpaka Kalvario. Tusimame bila haya, msalaba, msalaba uponya roho. Ee Roho Mtakatifu wa Mungu Mwenyezi na wa Bwana wetu Yesu Kristo, nifanye kuwa mfuasi wako, uniongoze, uniangaze na unitakase moyo na roho yangu. Niwezeshe kushiriki ibada hii kwa uchaji mkubwa na toba ya kweli. Unifungue mikono yangu ili nisiweze kufanya uovu. Uyafumbue macho yangu nisiweze kuona yasiyofaa. Utakase moyo wangu na roho yangu ili uovu usiweze kukaa ndani yangu. Uwe Mungu wangu, uwe kiongozi wangu, uwe mwalimu, nifundishe kuomba katika mapenzi ya Mungu Baba. Popote utakaponiongoza nitakwenda, chochote utakachonikataza nitakikataa, na chochote utakachoniamuru kwa nguvu yako nitakifanya, katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wangu. Amina. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu wangu na mkombozi wangu, niangalie kwa huruma hapa miguuni pako nilipo. Kutoka katika kina cha moyo wangu naomba msamaha kwa dhambi zangu zote, kwa sababu kwazo nimekukosea sana. Naomba huruma na msamaha wako Nazikataa dhambi zote kabisa na kamwe sitaki kuzitenda tena. Ibada hii itoshe kunipatia msamaha wako, utakaso, uongofu, malipizi yanipasayo, rehema kwa roho za toharani na uhuru kutoka vifungo vyote vilivyonifunga kimwili, kiakili, kihisia na kiroho. Kwa mastahili ya majeraha ya Kristo mwanao, uniponye majeraha yote nafsini mwangu yatakayo na dhambi zangu. Nijalie neema ya wokovu, upatanisho na maisha mapya katika Kristo. Amsha ndani mwangu siku kwa siku nguvu ya kujitenga na dhambi, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wangu. Mateso yako ewe Yesu yametokana na dhambi, sisi mateso yako sisi umekosa nini wewe Yesu kushtakiwa bure kwa Pilato, wenye kustahili hukumu si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. Ee Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza kwa kuwa umeikomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu. Yesu, ulisimama peke yako mbele ya Pilato, hakuna aliyeongea nawe, hukuwa na mtetezi. Uliyatoa kabisa maisha yako kwa ajili ya wengine, ukiwasikiliza wadogo, watu waliodharauliwa na wengineo. Hukuona kama unajitumbukiza mwenyewe katika kifo. Kuna wakati nahisi kuwa mwenyewe, nahisi kukosa mtu wa kunisimamia na kunitetea wakati wa shida. Nahisi kutotendewa ipasavyo, hasa ninaposahihishwa. Wakati mwingine nahisi kufungwa na woga. Mimi mwenyewe nahisi kutotenda haki au kulaumu vitu vyote vinavyotendeka visivyo. Na kuwa na wakati mgumu pale wengine wanaponipinga, iwe kazini au nyumbani au kwenye jumuiya yangu. Nisaidie ee Yesu kuwa na shukrani kwa yale unayonitendea, nikubali na kuyapokea kama ulivyofanya wewe na sio kulalamika. Nisaidie niweze kuwaombea wote wanaonichukia.
Mungu wangu, nijalie neema ya kuwasamehe hawa wote kabisa, wabariki wote, nibariki na mimi pia. Amina. Tutasali haya maombi tukiwa tumepiga magoti. Yesu wangu, kwa kifo na ufufuko wako uniokoe na kifo na mitego ya Shetani. Kwa jina la Yesu nachukua mamlaka ya kuvunja minyororo ya Shetani iliyoko angani, nchi kavu, majini na kila kona ya ulimwengu huu. Nafunga mapepo yote yanayozuia sala zangu na kuyatupa katika moto wa Roho Mtakatifu. Nazikataa na kuzivunja vunja nguvu zote za giza zinazoharibu na kuzuia sala zangu na kuzifanya kutokuwa na nguvu na kutozaa matunda. Navunja nguvu zote za giza na kazi zote za kishetani juu yangu, nazifunika kwa damu ya takatifu ya Yesu. Amina. Kwa mastahili ya hukumu isiyo ya haki iliyotolewa kwa Yesu, ee Baba wa milele, nitenge na maelekeo yote ya kulaumu, kuhukumu, uonevu na dhuluma dhidi ya haki za wengine, na hasa wanyonge wasioweza kujitetea. Na waweka wafungwa wote walioko magerezani pasipokuwa na hatia mikononi mwako na madhabahuni pako. Katika jina la Yesu uwafungulie hao wote na kuwaweka huru. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Ole msalaba huu mzito, hapa mwana mpenzi wa Mungu, mwili waendea mateso, ahadi madhambi yetu. Kituo cha pili, Yesu anapokea msalaba. Ee Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umeukomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu, kama ulivyokubali msalaba wako, ulijua utaubeba mpaka kifo chako huko Kalvari. Haikuwa rahisi kwako, lakini ulikubali na kuuchukua. Wakati mwingine sipendi magumu yanayokuja mbele yangu, na najaribu kuwasukumia wengine kutoa msaada kwa wahitaji badala ya kufanya mimi mwenyewe. Wakati mwingine nawaka hasira pindi ninapohitajika kusaidia hata katika jambo dogo. Muda mwingine nahisi kutokukubalika, nahisi kukubali kuwa na majukumu makubwa Yanayozidi uwezo wangu, lakini najifariji mimi mwenyewe kwamba wapo wengine wanaopitia magumu zaidi yangu. Hivyo katika machungu yangu sitakosa wa kunisaidia. Yesu wangu, kwa utayari wako ulichukua msalaba wako mzito kwa ajili ya dhambi zangu. Nifanye niweze kuziepa dhambi, nijalie neema na nguvu ya kutorudi tena dhambini. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa nguvu ya msalaba wake, kwa nguvu ya damu yake takatifu na kwa utukufu wake, nachukua mamlaka juu ya nguvu zote za yule mwovu, mila na desturi potofu, hila zote za shetani, mizimu ya mababu, vifungo mbalimbali na kila laana na makusudio yote ya shetani ambayo yalielekezwa juu yangu au yaliyopitia kwenye uzao wangu. Ninavunja hila hizo zote kwenye maisha yangu. Kwa nguvu za Yesu Kristo mfufuka, ninaamuru kuachia maisha yangu kuanzia sasa, na ziende chini ya msalaba wa Yesu Kristo, na badala yake nakaribisha baraka za Mungu katika maisha yangu yote. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Ona Mungu
Mbingu na nchi, yuko chini, mzigo
na mtu kinyume chake kwa ukali apinga bila huruma. Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Ee Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umeokoa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Tusome kwa pamoja. Msalaba wako uliochukua Yesu ulikuwa mzito sana, unakufanya kuwa dhaifu sana, karibu na kuzimia hata kuanguka. Hakuna aliyeonekana kutaka kukusaidia. Maaskari wanakujania na kukuinua uendelee na safari. Kuna wakati najaribu kufanya jambo lakini nachoka, nafanya haraka ili nimalize, na wakati mwingine nashindwa kufanya kazi zangu vizuri. Si makini juu ya lile jambo nitakiwalo kulifanya. Ikiwa mambo yanakuwa magumu kwangu, nashindwa kuendelea na kukata tamaa. Naacha kabisa kufanya jambo lenyewe, nakata tamaa upesi, nashindwa kufanya kazi yangu vizuri kama ambavyo najua.
Yesu wangu, mzigo mkubwa wa dhambi zangu uko juu yako na umekuangusha chini ya msalaba. Nazikemea, nazikataa zote na kuita, ee Yesu, uniondolee dhambi hizi, unijalie msamaha wa neema, nisirudi kamwe dhambini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninazivunja-vunja nguvu zote za maagano, mikataba, viapo na makubaliano yaliyowekwa juu yangu au watoto wangu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wangu, sasa naamuru nguvu zote za mapepo ambazo zaweza kuwa zilinijilia kwenye maisha yangu kwa njia ya kifungo ya roho mwovu au dhambi nyinginezo zote, kuniacha huko sasa hivi na kamwe zisirudi tena. Nazifunga zote pamoja, nazidhoofisha kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaziamuru kwenda chini ya msalaba wa Yesu na kamwe zisirudi tena katika maisha yangu. Amen. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Uko njiani we Maria, waonaje hali ya mwanao? Ni damu tupu na vidonda, machozi, machozi yamfumba macho. Kituo cha nne, Yesu anakutana na mama yake. E Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Tuendelee kusoma pamoja tafakari hii. Ya upweke pamoja na watu wote waliokuwa wanakucheka na kukudhihaki. Hukuyapenda maneno waliokuwa wanaongea juu yako, lakini ulionyesha uso mtakatifu
Kwa
tu. Unamwona mama yako hakuweza kuyazuia maumivu, lakini ulisaidia kuona kwamba yuko upande wako na kuwa anateseka pamoja nawe, anaelewa maumivu unayopata. Kuna wakati nahisi vitu vingi vinaendelea ndani yangu, watu wanaponiita majina ya kufedhehesha. Najaribu kuangalia kama kuna sura ya kirafiki karibu yangu ambapo naweza kupata msaada. Nahitaji kushirikisha matatizo yangu kwa wale wanaoonekana kunijali. Nyakati zingine nahisi kusongwa na mambo mengi, maisha yanakuwa na changamoto na nina hofu juu ya mambo ya baadaye.
Kwenye mamlaka juu yangu.
Nahitaji kufahamu kwamba kuwa mtu mzima hakumaanishi kutatua matatizo yote
Mwenyewe. Nahitaji kuangalia mtu mwingine wa karibu wa kunisaidia. Mateso yako yalimuumiza sana mama yako. Kwa dhambi zangu nilikusababishia maumivu na majeraha makali. Basi kwa neema za Mungu sitarudi tena dhambini zaidi ya kupenda mpaka kufa. Kwa jina la Yesu nasimama kinyume na kuzikataa zawadi zote za kishetani, za kichawi, za majini na zawadi nyingine nilizopewa kabla au baada ya kuolewa au kuoa, wakati wa jambo au ulimwengu, au nikiwa mtoto mchanga, ambazo zimesababisha vifungo ovu vya nafsi na kuniletea matatizo katika maisha yangu. Mfano, hirizi, pete, shanga, hereni, mikufu, nguo na kadhalika. Naamuru moto wa Roho Mtakatifu kuziteketeza zote kuwa majivu, pia kuteketeza vitu vyote vya kishetani nilivyovinunua kwa gharama zangu mwenyewe. Navisalimisha vyote kwako. Badala yake naomba unitilie zawadi za Roho Mtakatifu moyoni mwangu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Tuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa Simoni
Heri ya kweli
mimi pia
Yesu nisaidie kuchukua mzigo wa ukombozi, kuteswa, kuteswa pamoja nawe.
wa ukombozi. Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu kuchukua msalaba. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakutukuza.
Kwa kuwa umeokoa watu msalaba wako mtakatifu.
Yesu, maaskari wanakosa uvumilivu, wanaona safari ya mateso itachukua muda na wanahofia hautaweza kufika sehemu ambako ungesulubiwa. Kadiri unavyozidi kuwa dhaifu, wanaamua kumkamata mtu miongoni mwa umati wa watu akusaidie kubeba msalaba. Simoni alikuwa akitazama kitu gani kinaendelea. Ghafla anashurutishwa kusaidia kubeba msalaba.
Ee Mungu,
Kuna wakati naona kuna watu wanaohitaji msaada wangu, lakini najifanya kama sioni wala sisikii kwa kile kinachoendelea. Ninatoweka pindi nijuapo wengine wanahitaji msaada wangu. Napuuzia mahitaji yao. Ninaogopa kutotoa msaada, hivyo ninasingizia kuwa na kazi nyingi, mara nyingi kubeba majukumu na wajibu sana. Yesu wangu, amebarikiwa yule aliyekusaidia kubeba msalaba, nami nitabarikiwa Ninaagiza moto wa Roho Mtakatifu kuharibu mamlaka, milki na nguvu za giza katika dunia hii na roho ovu zilizoko juu na chini. Nabatilisha mipango hasi na kuharibu maneno mabaya yaliyosemwa na kuapizwa juu yangu, kwamba kamwe sitafanikiwa kwa roho ovu kutoka angani, ardhini, msituni, baharini na kwenye mito, kutoka pepo za kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Ninasimama kinyume na hizo nguvu ovu na kuharibu kambi zote kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Uso wa Yesu malaika, Betlehemu walikuabudu. Bahati yake Veronika kupangusa mfalme wa mbingu. Kituo cha sita, Veronika anapangusa uso wa Yesu. E Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umeokoa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu. Ghafla anajitokeza mwanamke kutoka katika kundi la watu, jina lake Veronika. Anaona jinsi anavyoumia, anachukua kitambaa na kuanza kupangusa damu na jasho uso wake. Hakuweza kufanya makubwa, ila alitoa msaada huo mdogo kadiri alivyoweza. Kuna wakati nafahamu mtu anayeweza kutumia maarifa yake kusaidia wengine, ila najisikia vibaya na napatwa na hasira nionapo wengine hawapigi hatua mbele katika kusaidia wenzao. Hata mimi sijitokezi kusaidia. Natambua mahitaji yanayonizunguka. Familia yangu ina kiu ya uwepo wangu na huduma yangu, lakini sitilii maanani swala hilo. Wafanyakazi wenzangu, rafiki na jirani zangu wangeweza kunitumia mimi kuwasaidia, lakini sifanikiwi kuwapa msaada huo zaidi ya kuwalaumu na kutoa visingizio. Yesu, kimbilio langu, ulipiga chapa ya uso wako juu ya kitambaa ambacho
Veronika alipangusa jasho la uso wako.
Mimi pia nakuomba Bwana Yesu, upige chapa ya uso wako katika roho yangu, ili niweze kupata fadhila zako popote niendapo. Kwa jina la Mbali na maisha yangu kuanzia sasa na kuendelea, navunja mahusiano nanyi, sitaki kuonana nanyi kamwe, katika jina la Yesu, amina. Baba yetu
uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Wakiuta Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Ee Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Bwana Yesu, hii ni mara ya pili unaanguka chini. Jinsi msalaba unavyozidi kuwa mzito, ndivyo inavyokuwa vigumu kwako kusimama tena, lakini uliendelea kujihimu na kujaribu mpaka ukasimama na kutembea tena, hukukubali kushindwa. Bwana, matatizo mengi ya dunia hii yananikandamiza chini, wakati wenzangu wanayaona na kuyachukulia maisha kirahisi. Mara kadhaa nashindwa, naona vigumu kuendelea kujitahidi, nafikiri napaswa kujua zaidi ya nipasayo kutenda. Nakosa uvumilivu na kushindwa kujiamini ninapoanguka. Nakata tamaa hata katika mambo madogo. Nisaidie pale ninapoona mambo kuwa magumu, hata kama ugumu upo, nisaidie kuchukua ugumu huo na kujitahidi kama ulivyofanya wewe. Nisaidie kufanya vizuri bila kujilinganisha na wengine. Ninapoanguka kiroho, nijalie neema za kuamka mara moja na kuanza upya kimaisha katika toba ya kweli. Kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nachukua mamlaka ya kupinga na kuharibu madhabahu za shetani, mahekalu yote ya shetani, makao yote ya kufanyia ibada za shetani, ambapo jina langu, sauti yangu, uso wangu na vitu vyangu vilipelekwa na kuwa chanzo cha nguvu za shetani kunisonga na kunishambulia. Najitenga navyo vyote na naamuru moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza na kuangamiza sehemu hizo zote za kufanyia matambiko kwa mizimu, mapepo na miungu ya uongo, katika jina la Yesu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Wanawake
Wa Israeli, musilie kwa sababu hiyo muwalilie hao kwa dhambi
Kituo cha nane, Yesu anakutana na wanawake wa Yerusalemu. E Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu, unapobeba msalaba wako, unawaona akina mama pembeni mwa barabara. Unapowapita unawaona wakiwa na huzuni. Unasimama kuongea nao kidogo, ukiwatia moyo. Japokuwa ulitelekezwa na wafuasi wako na ulikuwa na maumivu makali, ulijipa muda kuwatuliza na kujaribu kuwasaidia. Bwana Yesu, nisaidie kuwafikiria zaidi wengine. Nikumbuke pia matatizo yao, niguse ili nisaidie na kuwajali wengine, hata kama nina shughuli nyingi au nasongwa na matatizo.
Yesu wangu, uliyetulizwa na wanawake wa Yerusalemu
Waliokulilia baada ya kuona majeraha na michubuko uliokuwa nayo. Tuliza roho yangu kwa huruma yako, kwani nakutumia msalaba huruma yako. Nifanye nikuamini wewe, moyo wangu uguswe na upendo wako daima. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, nasimama kinyume cha sehemu zote ambapo maadui wameweka nywele zangu, kucha zangu na nguo zangu za ndani na za nje, vitambaa vilivyotumika katika kipindi cha hedhi, viatu vyangu vilivyochakaa na vitu vyangu vingine ambavyo mashetani na nguvu nyingine za giza huvitumia kurudisha nyuma maendeleo yangu na kunahujumu kipato changu. Naangamiza vitu hivyo na kuvizamisha katika damu ya Yesu Kristo na kuvifanya visiwe na madhara tena juu yangu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Wakivuta huku na huku, Ee Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu, safari yako imekuwa ndefu, unaanguka tena na msalaba. Unafahamu safari yako inakaribia mwishoni, unakazana na kukazana, unanyanyuka na kuendelea na safari. Yesu mpenzi, wakati mwingine nahisi kuwa dhaifu, nakata tamaa ninapokuwa na matatizo ya mara kwa mara. Nashikwa na hofu ninapopatwa na tatizo kubwa la kiafya, ninakosa matumaini na kufadhaika kabisa. Nisaidie kukumbuka msalaba ulioubeba, unisaidie kuwa na matumaini ya kuwa naweza kubadili maisha yangu ninavyohitaji. Wewe hukata tamaa, nami naweza kuwa na nguvu za kusonga mbele kwa msaada wa neema zako. Kwa nguvu na uweza wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nabatilisha na kufuta kabisa laana na maagano yote kutoka upande wa mke au mume zinazozuia mafanikio na maendeleo yangu. Naamuru mizimu yote kutoka kwenye familia yangu inayosababisha kushindwa au ugumba kuniacha mara moja. Nafunga na kuamuru mapepo na mizimu yote inayoniletea laana na vifungo kutoka upande wa baba au mama yangu na kusababisha kutoolewa, kutooa au kupata shida nyinginezo katika maisha yangu, ziende chini ya msalaba wa Yesu mpaka siku ya hukumu ya Bwana. Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Uje malaika wa mbingu, funikeni mwili kwa huruma, vidonda vyake na utukufu askari wamemvua. Kituo cha 10, Yesu anavuliwa nguo. Tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu mpenzi, mara nyingi narudia maongezi ambayo hayawafurahishi wengine. Naruhusu mawazo machafu moyoni mwangu. Naonyesha mfano mbaya kwa walio wadogo na kuwakwaza. Nisaidie kuwa msafi na mkamilifu. Niongee yanayojenga watu wanaonizunguka. Nisaidie kushinda matamanio ya kidunia ili nifanane na wewe Yesu wangu. Nisaidie nionyeshe mfano mzuri wa kuigwa kwa wengine. Nivue roho zote chafu za masengenyo, uongo, fitina, uchongezi, matusi, kelele, ghadhabu. Nivue tabia ya kuwaza, kunena na kutenda mambo ya aibu. Kwa kustahimili kwako aibu ya kuvuliwa nguo hadharani, nijalie neema ya kuepukana na mitindo ya kuvaa nguo za aibu zisizositiri maungo. Naomba neema ya kukataa na kuepuka kushiriki ngoma na miziki inayochezwa bila nguo.
Na mitindo yote ya maisha inayodhalilisha utu wangu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Hapo Kristo
Ushike moyo Bwana wako alazwa msalabani, mara miguu na mikono yafungwa kwa misumari.
Kituo cha 11, Yesu anasulubiwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Bwana Mungu, kuna wakati nawachukia wengine, nawavuta hata marafiki zangu kuwachukia wengine, nawasengenya na kuwasababishia majeraha na maumivu moyoni. Nasema na kutenda visivyo hata kwa ndugu zangu, bila kufikiria na wahukumu wengine kwa maadili yao mema, kabila, akili, kiwango cha elimu au majina yao. Nashindwa kutambua sisi sote tunapaswa kuishi kama ndugu. Natumia maneno machafu ninapoongea na watoto au ndugu wa familia yangu na majirani zangu. Nisaidie Yesu kujenga mahusiano mazuri na watu wanaonizunguka, niyaondoe majeraha na maumivu ninayowasababishia. Uwe nami Bwana katika kufanya malipizi ya mabaya yote niliyowatendea wengine. Nifanye kuwa mpya kwa kufanya majuto kamili. Roho wako anisaidie kuwa mpya. Kwa jina la Yesu msulubiwa, nachukua mamlaka juu ya roho zote chafu zinazonifuatilia na kunitawala kulia na kushoto kwangu na kila mahali na kuzuia maendeleo yangu. Nashusha moto wa Roho Mtakatifu kupinga, kuharibu na kuziunguza mpaka majivu roho hizo kwa jina la Yesu. Naharibu kila kazi, mikataba na shughuli zote zilizopangwa na shetani kufanywa juu yangu. Navunja mahusiano au muunganiko wowote nami, haijalishi wewe ni nani, elimu yako, cheo chako na unaishi mazingira gani. Nawasihi malaika watakatifu wa Mungu kunizunguka na kunilinda siku zote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Ee Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Yesu mpenzi na kuabudu msalabani Yesu anakufa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Basi hapa tutachukua tu sehemu ya tafakari. Yesu, ulipotundikwa msalabani, uliwasamehe maaskari waliokusulubisha na ulimwombea mama yako na rafiki zako. Yesu, unapenda sisi sote tuweze kuishi na Mungu milele. Ndiyo maana ulitolea yote uliyokuwa nayo kwa ajili ya ukombozi wetu. Yesu, nifanye walau kwa muda mchache nitafakari na kuona thamani ya upendo wako kwangu. Nisaidie niweze kushukuru kwa utayari wako wa kufa kwa ajili yangu. Nisaidie niweze kudhihirisha upendo wako kwa watu wote. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Mama Maria Takatifu, upokee maiti ya mwanao. Tumemuua kwa dhambi zetu, twatubu kwake na kwako. Kituo cha 13, mwili wa Yesu unashushwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Tuchukue sehemu ya maombi tukiwa tunaendelea kupiga magoti. Bwana Yesu, ondoa jina langu, picha, sauti, moyo na mali zangu zote zilizotumiwa kama chambo kunifunga katika ulimwengu wa roho. Viteketeze vyote mpaka majivu kwa moto wa Roho Mtakatifu, na viangamie kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, haribu mipango yote ya roho mbovu dhidi yangu na kizazi changu. Nakata minyororo yote ya shetani inayonifunga katika ulimwengu wa roho na mwili, na kila kitu ambacho shetani na mawakala wake wanakitumia kushikilia na kutawala maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, sasa nasema niko huru. Mimi ni mtoto na mfuasi wako kama Bwana Mungu alivyokusudia mimi niwe. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Pamoja
Nawe kaburini, zika dhambi na ubaya wa moyo. Yesu tuwe Wakristo kweli, twakupa sasa mapendo.
Kituo cha 14, Yesu anazikwa kaburini. Ee Yesu, tunakuabudu.
Yesu, mwili wako ulitayarishwa kwa maziko. Yosefu alikupa kaburi lake mwenyewe. Aliulaza mwili wako ndani ya kaburi na akavingirisha jiwe kubwa, akaliweka juu yake na kuondoka zake. Huzuni ya namna gani imetanda kwa watu wengi. Wakati mwingi najaribu kuweka kila kitu kwa ajili yangu mwenyewe. Naona vigumu kuwashirikisha habari zangu ndugu na marafiki zangu, na kuwa mbinafsi, na kusanya vitu vingi na kujilimbikizia mwenyewe. Nahakikisha nina kila kitu kwa ajili ya nafsi yangu kabla sijatoa msaada kwa mtu yoyote. Moyo wa mtu tayari na kutoa na kujitolea ni kidogo mno ukilinganisha na wema wako kwangu. Bwana Yesu, nisaidie kufikiri na kutenda kama Yosefu wa Arimatea, ambaye alijitosa na kujitoa mhanga kwa kukubali kupokea na kuuzika mwili wako kaburini. Niwezeshe kufikiri na kwa kiwango gani Yosefu alikupenda. Yesu wangu, zika ndani ya kaburi lako mizizi yote ya dhambi inayonitawala, na nikiwa bado naishi, nijalie niishi kwa ajili yako tu, ili siku moja niweze kufurahia pamoja nawe mbinguni matunda ya mateso na uchungu wa kifo chako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Katika roho yangu Bwana, chora mateso niliyokutesa, nisiyasahau madeni na kazi ya kuokoka. Kituo cha 15. Yesu amefufuka kutoka wafu. Ee Yesu, tunakuabudu na tunakutukuza. Tuchukue tafakari. Siku ya tatu, Yesu ulifufuka kutoka wafu. Minyororo ya shetani haikufungi tena. Uliyashinda mauti. Yesu wangu mpendwa, uliyefufuka kutoka wafu, fufuka pamoja nami, fufua kila kitu katika nafsi yangu kinachoonekana kuwa kimekufa. Kwa nguvu zako badilisha maisha yangu, fufua maisha yangu ya kiroho, biashara zangu, familia yangu, ndoa yangu, kazi zangu, mikataba yangu, wito wangu, utume wangu na vitu vyangu vingine vifufuke na vikue na ving'are upya. Fufua fursa za baraka, mafanikio na kuwekeza vipaji na karama ulizonijalia. Yesu Kristo msulubiwa na mfufuka, fufua mahusiano yangu na wewe, na tangu sasa nizishike amri zako, neno lako na kuziishi sakramenti zako.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Basi tunarudisha sakramenti, na wakati tukisharudisha tutaimba wimbo wa kumshukuru Mungu.